Uwanja ule wa Racecourse ni tayari kiongozi wa chama cha Jubilee, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yuko pale, naibu kiongozi David Murathe yuko pale, katibu mkuu Jeremiah Kioni pia yuko pale, lakini ule upande mwingine ambao umejitenga haujaonekana pale, na usalama umeweza kuimarishwa, na huku viongozi mbalimbali wakihudhuria mkutano huu, wale walioangushwa katika uchaguzi uliopita na wale ambao wako mamlakani, kama tumemuona Peter Salasya, mbunge ule wa Mumias Mashariki, pia yuko pale kuweza kuhudhuria mkutano huu wa chama cha Jubilee. Lakini kwanza tuangazie habari nyinginezo, tutarudi kusikia ni kipi ambacho kinaendelea katika uwanja ule wa Racecourse katika barabara ya Ngong. Na wahubiri wameonywa dhidi ya kuwaombea watu walio na matatizo ya akili baada ya kuwahimiza kupata huduma za matibabu. Kulingana na mshauri nasaha Rose Kiiru, ni jambo la kuhuzunisha kwamba baadhi ya wahubiri wamekuwa wakiwapotosha waathiriwa wa afya ya akili kwa kuwahimiza maombi badala ya kuwashauri kupata huduma za matibabu ili kurekebisha hali yao.
Huyo sasa ndio ako. You have depression. Nilikuwa nafanya hii kipaji. You have to remember when I felt, when I loved you. Usiambie yule anafanya date na wewe unaomba ati ni mbaya. Maombi ni different. What's happening here? Most of the religions that we have around, they are taking advantage of our members of the community who have a need and who have a wish that is not met. You cannot pray for a patient who is suffering, who has a mental illness. You cannot pray because this patient requires treatment in the first place. But you can do preventive, which can be done at church level.
When we talk about mental health awareness, we get an understanding of who we are. We get an understanding of better ways of getting help. Because, for instance, some of us may go to churches, different religions, where in a way, watu wanapotoshwa.
An advocate, and I have dealt with issues that touch on mental wellness, be it from teachers. I remember there is a case I did of a teacher who was at the verge of committing suicide, of filing a case in court. The teacher felt that there was hope. Even though he didn't succeed in the case, at least we saved his life, because even as we were waiting for that part of the case to cook,
Bila shaka ni wito mzuri huo kwamba wale ambao